I, Chief Justice Retired David Kenani Maraga,
Aliyekuwa jaji mkuu David Maraga leo asubuhi alikula kiapo cha kuwa mwenyekiti wa jopo kazi litakalopendekeza mishahara mipya na mageuzi katika idara za polisi na magereza nchini.
Of the National Police Service.
Maraga akiapishwa na wanachama wengine 22 katika sherehe zilizoongozwa na jaji mkuu Martha Koome.
There have been fairly extensive reforms in their service delivery, some of which even started before the promulgation of the Constitution in 2010. And we are not going to reinvent the wheel. Instead, what we are going to do is to review those reports and take up whatever recommendations that have not been implemented.
Indeed, our criminal justice sector cannot function effectively when our men and women in the police service and prison service are not motivated.
Jukumu la kuongoza jopo kazi ni la kwanza tangu Maraga astaafu kama jaji mkuu na katika utawala wa Ruto.
As a task force, that the deliverables from this assignment will form the basis and the impetus for the current administration to implement its commitments to the stated police and the prison reform.
Naibu Maraga ni Carol Kariuki, huku Joy Mdivo Masinde, Omwanza Ombati na Rosemary Kamau wakiteuliwa kama makatibu wa jopo kazi hilo.
I therefore urge you, honorable members of the task force, to work towards the realization of our constitutional dream of a democratic policing and a prison service that pursues the constitutional goal of reformation and rehabilitation of our offenders. The offenders are also Kenyans.
Maraga amesema atatoa ratiba ya kazi ya kuanza kukusanya maoni kutoka kwa polisi na wananchi kuhusu jinsi ya kudhibiti maovu katika idara hiyo na kuboresha huduma za polisi na magereza.
We shall be sharing with the members of the public and the stakeholders a schedule of our planned activities and look forward to their inputs and views as we undertake the assignment.
Rais William Ruto aliahidi katika kipindi cha kampeni kuongeza mishahara ya polisi. Mapema asubuhi, Maraga na kikosi chake walifanya kikao cha kwanza na waziri wa usalama wa ndani Kindiki Kithure katika jumba la Harambee kabla ya kuanza majukumu yao mapya. Giverson Maina, K24, Nairobi.